السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمد الحامدين، والشكر لله شكر الشاكرين، ثم الصلاة والسلام على البشير النذير حبيبنا ومعلمنا وقدوتنا وأستاذنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثم أما بعد، أيها الأحبة، nimepewa nisfi saa baada ya maombi ya kiongozi, lakini huenda nsiitafune yote, huenda nitabaki katika asli ya dakika 10 au nitapunguza kidogo au nitazidisha kidogo. Kikubwa tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale nitakayo yawasilisha aniruzuku ikhlas, lakini pia sisi ambao tutayapokea Allah ayafanye ni sababu ya kubadilika katika kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatupeleke hatua moja mbele zaidi. Ni kalima fupi inayobeba anwani ya kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazinu bilqistasi almustaqim, wazinu bilqistasi almustaqim. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwelezea mtume wake Shuaib alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Nabiyullah Shuaib alitumilizwa kwa watu ambao walikuwa ni maarufu bitatfif, kwa kupunguza mizani. Wanapofanya biashara wanawapunja wale ambao wanawauzia. Kwa hiyo Nabiyullah Shuaib katika yale ambayo alikuwa anawakemea watu wake ni kupunja katika mizani. Kwa hiyo akawa anawaambia wazinu bilqistasi almustaqim, mnapopima basi pimeni kwa mizani iliyo ya sawa sawa, msipunje. Kama ambavyo mnapokwenda kununua mnakuwa makini, hamtaki kuibiwa, lakini vile vile mnapouza basi hata kama mnaowauzia hawajui masala ya vipimo, madamu yeye anataka nusu, mkamilishie nusu kilo. Kama anataka kilo, mpe kilo kamili. Kama anataka mbili, muuzie mbili kamili, hata kama hajui hiyo kilo mbili unatumia jiwe gani. Lakini wewe mwenye mizani, madamu unajua, basi mkamilishie katika kile ambacho unampimia. Aya hii inazungumzia mizani, kipimo, lakini ni aya ambayo tunaweza kuipanua maana ikawa inaingia katika kila sehemu kwenye maisha ya Muislamu. Ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wakati wanaifasiri kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wailul lilmutaffifin, Allah akaeleza man humul mutaffifun alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ikabaki tafsiri ya aya ni tafsiri ya mizan, lakini ahlul ilmi wakasema aya hii inamkemea kila ambaye hatendi haki na hakamilishi kwenye kile ambacho amekalifishwa kukifanya. Anakifanya kwa mapungufu, hakifanyi vile ambavyo anatakiwa akikamilishe. Wewe ni mwalimu, umeajiriwa, unapewa mshahara, unatakiwa ufundishe siku 5 kwa wiki, unafundisha 4. Wailul lilmutaffifina inakuhusu. Kwa hiyo kila ambaye ana dhima na jukumu amekabidhiwa halitekelezi kwa ukamilifu wake, huenda akaingia kwenye kemeo hili lililopo kwenye aya hii, wailul lilmutaffifin. Kwa hiyo tukirudi kwenye wazinu bilqistas almustaqim, tuko katika kipindi ambacho alikitabiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye miaka ambayo ameita sanawatun khaddaat, miaka ya hadaa, miaka ambayo mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Watu wanatumia mizani katika kupima mambo, mizani ambazo si za sawa. Yusaddaqu fiha alkadhib Wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yukhawwanu fiha al-amin wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Qalu wa ma ar-ruwaybidatu ya rasul Allah? Qala ar-rajulu at-tafihu as-safih yatahaddath fi umuri al-amma, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwenye hiyo miaka ambayo inaitwa sanawatun khaddaat, muongo ataonekana ndiyo mkweli na mkweli atakuwa ni muongo, muaminifu ataonekana ana khiana na mwenye khiana ataonekana kuwa ndiyo muaminifu. Na atapata nafasi ya kuzungumza mtu ambaye anaitwa Ruwaibida. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in, neno Ruwaibida kwao lilikuwa msamiati, neno jipya. Wakamuuliza salawatullahi wasalamuhu alayhi, wama ruwaibidatu ya rasul Allah, Ruwaibida ndio kitu gani? Faqala alayhi salatu wassalam, arrajulu tafihu safih, ni mtu takataka, yatahaddathu fi umuri al-amma, anajifalisha kilemba cha kuzungumzia mambo ya Waislamu. Mbumbumbu mzungu wa reli, lakini anajivalisha kilemba cha mwanachuoni. Nini maana ya haya maneno? Hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatueleza kwamba zitafika zama watu watakuwa wanayapima mambo kwa mizani ambayo si sahihi. Sisi Waislamu turudi katika maelekezo ya sheria. Watu watakuwa wanayohukumu mambo kwa hukumu ambayo si sahihi. Sisi Waislamu turudi katika hukumu za sheria. Hivi leo hatujazoea kuona mtu imepelekwa posa nyumbani kwake, baada ya kuwaangalie kile alichotakiwa na sheria akiangalie, anaangalia mambo mengine. Huyu aliyekuja, je, ana uwezo wa kifedha? Ana mali? Anamiliki nini katika dunia? Wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuambia, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, hadha huwa almizanu shar'i. Atakapokujieni yule ambaye dini yake, tabia zake, fazawijuhu, mwozesheni, mpeni mke, ana sifa huyu. Wa illa tafaluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, msipofanya subirini uharibifu. Kwa hiyo ad-din wal khuluq ndio ambavyo tunatakiwa tuangalie kwa yule ambaye ameleta kwetu posa. Lakini je, leo watu wanaangalia hayo? Hawaangalii. Wazinu bilqistas almustaqim. Jamani, hebu tumieni mizani ambayo ni mizani ya sawa. Leo mcha Mungu anainamisha macho yake, la ila alharami yanzuru wala bilharami yatakallamu wala ila alharami yastami'u, huyu anaonekana zuzu, la yafqahu min alwaqi'i shay'an, hajui kitu. Kijana gani huyu? Kijana ana umri wa miaka 20, 25, hana hata mtoto wa kusingiziwa. Huyu itakuwa mgonjwa huyu. Mbona hatujawahi kumuona hata siku moja amejibanza na binti wa watu? Huyu inawezekana sio riziki huyu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna historia kwamba ashawahi kufanya ushenzi. Kwa hiyo hata Waislamu inawezekana wakamtilia mashaka, huyu mtoto kweli mzima? Na mara nyingine mzazi kabisa, mwanangu naona kazubaazubaa, mtoto wa kiume lakini domo zege, huyu mzima kweli? Na inawezekana ni taqwallah, mtoto anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anatambua kwamba sitakiwi kuangalia cha haramu, sitakiwi kuzungumza ya haramu, sitakiwi kusikiliza ya haramu. Lakini madamu dunia imeshageuka, miguu iko juu, kichwa kiko chini, Waislamu nao wamevurugika. Leo muongo ndiye mkweli na atapigiwa makofi, lakini mkweli ataonekana si lolote si chochote. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna akramakum inda Allahi atqakum. Inna akramakum inda Allah atqakum. Hii ndio mizani ambayo Muislamu anatakiwa aitumie. Yule anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatakiwa kuwa na thamani mbele ya macho ya Muislamu. Siku moja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi alikuwa amekaa na wanafunzi wake as-sahabatu al-kiram. Famarra rajulun faqala alayhi salatu wassalam, ma taquluna fihi? Faqalu innahu hariyun idha khataba an yunkah wa idha takallama an yustama'a lahu.
Wa idha shafa'a an yushaffa. Wakasema huyu jinsi alivyo tunavyomuona, huyu ana kila haki, akiposa aozeshwe,
طيب.
akisema asikilizwe, akimwombea mtu basi ombi lake lisikilizwe na lipokewe. Kisha akapita mtu mwingine kabla ya Bwana Mtume kuweka comment yake, akawauliza ma taquluna fi hadha, mnasemaje sasa kuhusiana na huyu? Wakasema ya Rasulullah, jinsi alivyo huyu hataki posa, ana haki ya kukataliwa, yani ana sifa zote za kukataliwa, na hata akizungumza ana haki ya kutokusikilizwa, na hata akimwombea mtu msamaha basi ana haki ya kukataliwa. Ni mizani ambayo wameitumia masahaba kwa muonekano wa kawaida, lakini Bwana Mtume akawapa almizanu shar'i, kwa sababu mara nyingine hutakiwi kuhukumu kitabu kwa kava lake.
طيب.
Sawa sawa. Akasema alayhi salatu wassalam, huyu mmoja ambaye mmesema ana haki ya kukataliwa posa yake, ana haki ya kuto kusikilizwa, huyu mmoja ni bora kuliko huyu mwingine, hata kama watapatikana mfano wake idadi ambayo itaijaza hii ardhi. Huyu mmoja ni bora kuliko hawa milioni 1.
الله.
Almizanu ash-shar'i ambayo inatuelekeza tu ya hukumu mambo ala haqiqatiha, katika uhalisia wake, katika hakika yake. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, Abu Abdurrahman as-sahabi al-jalil, alikuwa na umbile dogo sana. Abdullah ibn Mas'ud alimun min ulamai hadhihi al-umma.
طيب.
Siku moja amepanda juu ya mtende, inawezekana alikuwa anakwenda kukata mswaki wa kijiti. Upepo ukavuma, kwa udogo wa umbile lake miguu yake ikaanza kupepesuka kwa ule upepo. Fadhahika sahabatu alkiram, masahaba wakacheka na mtume yuko pamoja nao. Faqala alayhi salatu wassalam, mimma tadhakun min diqqati saqai, nini kinawachekesha? Kwa sababu miguu yake ni membamba. Faqalu na'am ya rasul Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi lahuma athqalu fil mizani min jabal Uhud. Na hapa na yule ambaye nafsi ya Muhammadi alayhi salatu wassalam imikononi mwake. Hii miguu ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ina uzito zaidi katika mizani ya yaum al-qiyama kushinda uzito wa mlima wa Uhud. Wazinu bilqistasil mustaqim.
طيب.
Hii ni aya ya mizani, lakini Muislamu anatakiwa aitumie katika kila nukta ya maisha yake. Aliangalie kila jambo kwa jicho la kisheria, alitathmini kila jambo kwa jicho la kisheria, kwamba sheria inasemaje katika hili. Sheria je, inaniruhusu ama inanikataza? Haijalishi madha yafalu nnas wa madha yaqulu nnas, watu wanasema nini, wanafanya nini, it doesn't matter. Wewe unatakiwa ujali sheria inasema nini. Na mara nyingine watu wanaweza wakakuona kauzu, wewe unafanya nini? Mbona unaishi kishamba shamba? Mbona kama vile hujielewi? Lakini una mizani ambayo unaitumia kuyapima maisha yako. Na katika changamoto ambazo tunazipitia al-umma al-islamia, at-taayushu ma'a al-waqi',
طيب.
eti kutaka kuendana na uhalisia, watu wanaishije na mimi niishi kama wanavyoishi watu. La, Muislamu haishi hivi. Muislamu anaangalia nimeelekezwa vipi na sheria. Sheria katika hili inanitaka nifanye nini? Lakini ukiangalia madha yaqulu nnas wa madha yaf'alu nnas, watu wanasema nini, watu wanafanya nini, likai taf'ala ma yaf'aluhu nnas wa taqula ma yaquluhu nnas anta halikun, ili ufanye wanachofanya watu hata kama akiendana na sheria, ili useme unachosema watu hata kama akikubaliki na sheria, wewe umeangamia. Kwa hiyo wazinu bilqistas almustaqim, tuitumie aya hii katika kuyatathmini na kuyapima yale ambayo tunataka kuyafanya Sawia na yale ambayo tunataka kuyasema. Unapotaka kufanya jambo, angalia sheria inakuruhusu au la. Ijapokuwa tunaishi katika zama ambazo ni zamanul ghurba. Alizitabiri zama hizi Rasulullah salawatullahi wasalamuhu alayhi, sayati ala nnasi zamanun alqabidhu ala dinihi kalqabidhi ala aljamr, zitakuja zama ambazo yule ambaye ameshikamana dini yake atapitia changamoto, hatapata tabu, sawa na yule ambaye ameshikilia kaa la moto. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu huu ulianza mpya mgeni, waliokuwa wameshikamana na dini wakati ule watu wanawashangaa, yani hawa watu vipi? Huyu Muhammad vipi? Ajala al-aliyata ilahan wahida, anatutoa kwenye masanamu 360 ambayo tunayaomba vitu mbalimbali na mara nyingine pia yanafeli. Leo anatuambia naabudu ilahan wahida, tuabudu Mungu mmoja. Haya 300 naye anashindwa, huyu mmoja ataweza? Kwa hiyo watu walikuwa wanashangaa, ayu da'watin hadhihi, da'wa gani hii, anatupeleka wapi huyu? Kwa hiyo kanu ghuraba, walikuwa ni wageni katika jamii. Wanafanya vitu gani, mambo gani haya? Lakini ule mshangao wa watu haukuwatoa wao katika haki, kwa sababu walikuwa wanaamini nahnu ala alhaq, sisi tuko kwenye haki. Na mara nyingine ahlul haq wanaweza wakawa wachache, wala wasijali kwa uchache wao, sababu ndivyo historia ilivyo. Wama aktharu nnasi walau harasta bimu'minin. Anasema mmoja katika wema waliotangulia, shikamana na njia ya haki, wala usidhurike na uchache wa wale walioshikamana na haki, na achana na njia ya batili, na wala usighurike na idadi kubwa ya wale ambao wameshikamana na batili. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, na Uislamu utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza. Uislamu utarudi kuwa mgeni kama ulivyoanza. Leo Uislamu unapokataza anasa za ajabu ajabu, watu wanastaajabu. Uislamu unapokataza ulevi, wengine wanastaajabu kwamba utaishije bila ya kulewa. Uislamu unapokataza uzinzi na uzinifu, kuna mtu anashangaa, hivi kijana anaweza akaishi bila boyfriend, bila girlfriend? How comes? Inawezekanaje yani? Kwa hiyo watu wanashangaa kweli. Lakini hili alishalitabiri Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wasayaudu ghariban kama bada. Kwa hiyo pamoja na huu ugeni, sisi tunatakiwa tubaki katika almizanu alhaq, wazinu bilqistasi almustaqim. Wacha watu washangae, madamu wewe uko katika njia ya haki, uko kwenye qala Allah qala Rasulullah, usighurike na haya ambayo watu wanayasema. Wazinu bilqistasi almustaqim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khairan. Nafikiri ni